Baradiaje kama kawa kama dawa GQTV Online nakutana tena nakupa zile more update zingine zingine kali za kijanja about the town is midline sana. Bana leo GQTV Online kuna sio bado ketchup ketchup na sisi kuna ngoja tusogezee zingine za hapa kali ambazo zime make headline nyingi. Bana leo ngoja tukacheki hapa nyimbo ya Waka Waka ya Diamond Platnumz. Ni kama watu wameipokea kwa shangwe kubwa sana kutoka pande za Afrika. Umeona bana, na dunia, yani dunia kwa ujumla, Afrika sana sana. Nikirudi pande za Bongo. Bana Bongo hapa nakamatia kuna Mnyamwezi mmoja anaitwa Millard Ayo. Mimi nafikiri kila mtu anamfahamu Millard Ayo. Ame drop chini comment yake na ameacha comment yake na kumpongeza Diamond ya kuwa hongera sana, endelea kufanya kazi nzuri na nini, Mungu atakufikisha sehemu fulani ambayo wewe unahisi kufika, endelea kufanya kazi nzuri. Tuliona comment ya Millard Ayo kwenye YouTube comment pale chini, umeona bana. So GQTV Online kwa more exclusive tuko na hapa hii nayo pia habari, ngoja tukuletee mdau kwamba sisi tunajua kufuatilia watu ambao yani wanafuatilia nyimbo za Diamond ambao watu wakubwa sana kutoka pande za Afrika. Bana, ngoja tukacheki hapa nyingine ambayo kale ambayo imemake headline nyingi kupitia kwenye social media. Bana, kituo kikubwa cha music Trace USA kutoka pande za Marekani pale. Trace USA ilikuwa ndio television ya kwanza kwa pale Marekani kuizindua hii hapa video ya Diamond Platnumz na Rick Ross Waka Waka. Wao ndio wa kwanza kuipiga kwenye kituo chao cha TV pale Marekani. Bwana, tuliona exclusive nyingi zimefanyika za Diamond kupeleka MTV Base Africa, nyimbo wapi, lakini this time imekuwa kama big sana hii ngoma na mpaka watu wame cross border, imeanza kuachiwa kwenye kituo cha Trace USA pale Marekani. Bwana, kwa more update zingine zingine kali sasa kwenye page zangu za Instagram. Bwana, nasomeka hivi. Kuna huo mchongo ambao Diamond Platnumz this time ameshafikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube na imekamata trendi katika baadhi ya nchi kama tatu sasa hivi. Bana, this time Tanzania tuko trend namba 1, Kenya pia wako trend namba 1 na Zimbabwe pia wako trend namba 1 kuisoma ngoma ya Diamond Platnumz. Bana, ngoja nikakupe mchongo ambao this time manager wa Harmonize, umeona bana, manager wa Harmonize anaitwa Ricardo Momo. Ricardo Momo amefunguka kupitia kwenye page yake ya Instagram ya kudai ya kuwa Ricardo Momo ameongea baada ya Diamond Platnumz kufikisha viewers milioni 1 muda wa siku moja. Umeona bana? Kwa hiyo ina maana Ricardo Momo ameposti kudai ya kuwa kwamba huduma hizi za viewers kupatikana milioni 1 muda wa siku moja, hizo zinafanyika ni pande za WCB peke yake na hakuna msanii mwingine ambaye wa Afrika Mashariki ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Of course pia tunaona kwenye baadhi ya mitandao kuna, kama YouTube tunaona kuna tukizungumzia Diamond, tukimzungumzia na Alikiba, of course samahani, lakini kumweka Alikiba, lakini pia tukiangalia ukubwa wao na vitu vingine vingine, lakini pia tukiangalia viewers this time kama kuna watu wamepuyanga kimtindo. Bana, ngoja nikupe hapa tikali. Ndio maana Ricardo Momo amejaribu kuposti hii hapo picha na ameandika kwamba hatutoi chaji. Umeona bana? Yani ina maana kwamba hatutoi chaji. Unajua design gani? Watu hatoi chaji WCB sasa hivi bana, WCB si wawezi kwa ubaya. So next time tukutane tena kwenye habari zingine zingine kali ambazo make headline. So usiache kucatch up na mimi kwenye page zangu za Instagram nasomeka ni GQTV Online na Facebook pia natumika kwa GQ Vlog kwa more exclusive zingine zingine kali. Bana, usisahau kuacha comment yako below na kugonga like, ndio mchongo naenda kucheki. Usiache kusubscribe kwa more updates zingine zingine kali. More time mimi na sign out.